Karibu Tuzo Online.
RS Berkane, huo ni umbea wa kiwango cha hali ya juu na sina shaka limemshuka, na tulisema tuliwapongeza awali walipoenda kuwapokea airport. Kwa hiyo tunawasisitiza tena, tunawakumbusha tena waendelee na uungwana wao, wasichague sehemu ya uungwana, waendelee na uungwana wao, wawasindikize tena kesho airport. Wanaona haya wamefanya vibaya. Hii ndio Simba Sports Club, itakuadhiri tu ukicheza nayo.
Bado safari mnayo ndefu. Sasa mipango yenu mnaiweka vipi?
Safari si ndefu sana, tuna alama 7 hivi sasa, na plani yetu safari hii tunataka kufuzu kwenda robo finali ugenini. Tunakwenda kumfuata ASEC Mimosas nyumbani kwao. Tunahakikisha tutapambana kuhakikisha kwamba tunamfunga ASEC Mimosas, tunafikisha alama 10 ambazo tayari moja kwa moja tutakuwa tumeingia robo finali. Alafu tarejea hapa nyumbani kuja kumalizia shughuli ndogo ya kiburudani. Asante sana, lakini kwa pekee kabisa ni washukuru mashabiki wa Simba. Tuliwaita 35,000 waje uwanjani na wameitika, wamekuja uwanjani, wamehanikiza. Hii ndio maana ya timu kubwa, hii ndio maana ya mashabiki wa timu kubwa. Wamekuja uwanjani na wenyewe wameona kwamba kelele zao ni kwa namna gani ziliwachanganya wapinzani, zomia yao ni kwa namna gani iliwachanganya wapinzani, ni kwa namna gani namna ambavyo walikuwa wakihanikiza iliwatia moyo wachezaji na hatimaye tumepata ushindi. Niwaambie tu, Simba ndio timu pekee barani Afrika ambapo ikienda kucheza ugenini wala haijilindi. Nimeona hii leo RS Berkane mwanzoni wakaanza kucheza kwa kujilinda, wanapoteza muda. My brother and sisters, Simba Sports Club hata aende kucheza wapi huwa hapotezi muda, huwa hajilindi, anashambulia, anacheza mpira wa wazi. Lakini timu nyingine naziona zinapoteza muda, wanajiangusha, wanalala, lakini tulijua tu watalala, wataamka, tawafunga. Hii ndio Simba Sports Club na hii ndio pumzi ya moto.
Ni kwamba Simba wameendelea kudhihirisha msemo wa kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo wale Ngenda Marine wakija wale watapigwa sio chini ya goli 2. Tunachosema licha ya kuwashukuru wachezaji kwa kazi yao nzuri, tunaomba kwanza wasibweteke, waendelee na mazoezi ya nguvu, na sisi wenyewe wote tuendelee kuwaombea dua timu ya Simba. Sawa bwana. Na mimi nasema Tanzania inasifika kwa amani, lakini siku hizi kuna kitu kimeongezeka, inasifika kwa mpira kwa sababu ya Simba. Watu siku hizi kimataifa wanaangalia Tanzania